Na kwako ni hivyo hivyo?
Asikudanganye mtu kakaangu.
Mm.
Hela kwanza.
Hela kwanza.
Kama tunasoma ni sababu tukimaliza masomo tupate hela.
Mm.
Kama tunaishi ni kwa sababu tuko napata kidogo kidogo. So hii dunia yote kitu ambacho kinaendesha dunia kwa sasa ni hela.
Mm.
Asikudanganye mtu. Kwa hiyo tuko hapa kwa kujiandaa namna gani ili tutapata hela kesho.
Mm.
Vile vile tutasaidia jamii, lakini lengo kubwa ni hela kwanza.
Yeah.
Yes.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV, na kwenye mic upo na JR ukitaka nite badi Amy, na mbele yangu hapa niko na kibi mkaka fulani, bi mdada fulani ambao wametulia hapa, amazing fulani, afu kiangalia jezi fulani ambayo imezunguka hapa, lakini siwezi nikajua ni kipi ambacho kinaendelea kwa siku ya leo. Kabla ya kuendelea, ningependa niwatambulishe kwa majina, pia wajitambulishe na wazungumzie ni kipi ambacho kinaendelea hapa kwa siku ya leo, au sio? Mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Fresh.
Kwa majina Frank, mmoja baada ya mwingine.
Naitwa Frankie.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina Zawadi.
Zawadi.
Pia kwa majina yeah, okay.
Angel.
Pia kwa majina kaka
Jotref.
Okay, dada safi.
Safi.
Blaza vipi?
Lili Pro.
Ili Pro. Okay. Na ni kipi ambacho kinaendelea kwa siku ya leo? Ningependa nimuulizie brother hapa ili atueleweshe mashabiki ambao tuangalia wajue kipi ambacho kinaendelea kwa siku ya leo.
Kwa leo ni proclamation, siku ya matangazo kwa wanafunzi wa College de Charité.
Yeah.
Yes, yeah. Ndio maana sisi tupo hapa.
Na nyie pia ambao mmevaa jezi ni wanafunzi wa darasa la ngapi?
Hii hapa ni darasa la 5.
La tano.
Yes. Kuelekea darasa la 6. Mwaka ujao hapo tuna perform darasa la 6, maana sisi wote tumefaulu.
Okay.
Ndio.
Sawa, kabla ya kuendelea mimi nina swali moja ambalo swali jibu lake kama itawezekana nyinyi wote mnaweza mkalijibu, lakini huyu dada angesogea kidogo hivi. Mngesogea tu bro, sogea kidogo hivi. Au sio? Mimi swali lili au sio? Hivi nyinyi mnasoma kwa sababu ya baadaye mje mfanye kwanza kitu gani afu ndo?
Sisi kwa sababu sisi tupo kusaidia jamii, ndio maana halisi ya social, ndio maana yake tu.
No.
Naamini hata nikiongea kusaidia jamii, kila mtu ameelewa kwa sababu gani tunasoma kwa ajili ya kusaidia watu wetu ambao tunaishi nao, ambao tunazunguka nao. Yes.
So hili swali ni kwa nyinyi, kwa wote hapa. Hivi kati ya pesa, mapenzi na shule, kipi bora kwa vyote?
Kati ya pesa, mapenzi na shule.
Yes.
Kwa sababu tunasoma kwa sababu tupate mafanikio. Na tuna lengo moja tu ya kupata pesa. Kwa lazima tuseme masomo kwanza, alafu pesa inafuatia.
Yes.
Yes.
Na kwako ni hivyo hivyo?
Asikudanganye mtu kakaangu. Hela kwanza.
Hela kwanza.
Kama tunasoma ni sababu tukimaliza masomo tupate hela.
Mm.
Kama tunaishi ni kwa sababu tuko napata kidogo kidogo. So hii dunia yote kitu ambacho kinaendesha dunia kwa sasa ni hela.
Mm.
Asikudanganye mtu. Kwa hiyo tuko hapa kwa kujiandaa namna gani ili tutapata hela kesho.
Mm.
Vile vile tutasaidia jamii, lakini lengo kubwa ni hela kwanza.
Yeah.
Yes.
Okay, pia kwa wadada fulani ambao wako pembeni hapa ningetaka nao watoe majibu kwao.
Mi vile vile ningesema hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Sisi tunasoma kwa sababu tujielimishe na pia sisi ni wa kusaidia jamii. Lakini hela kwanza, maana hata hivyo tunaweza tukasoma, tunafanya mambo mazuri na tunapata pesa. Kwa elimu kwanza, mi kwangu ni elimu kwanza, kwa sababu elimu na kujielimisha na kitu fulani inaweza ikanipatia mafanikio.
Je, ikitokea kwa sasa hivi ukatokea bilionea mmoja akakwambia kwamba anahitaji kukuoa na ukatokea mwingine akakwambia anahitaji kukusomesha, wewe unachagua upande gani?
Hiyo ngumu kumeza.
Jibu tu.
Hiyo ngumu kumeza kaka.
Ni ngumu kivipi? Acha nimuulize huyu dada basi aijibu swali.
Nitachagua kunisomesha.
Ne?
Kwa kunisomesha.
Unataka kukusomesha?
Maana huyu mtu anaweza akawa bilionea na hana mapenzi ya kweli. Kwa mtu akikusomesha unaweza.